Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Natumaini mmekuwa na Jumapili njema. Mungu anaendelea kuwalinda, Mungu anaendelea kuwaongoza. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka matumaini yetu kwake Kristo, Kristo anaendelea kukutana na mahitaji yetu, anaendelea kutuongoza na kutufungulia njia zetu. Jumapili kama ya leo hivi unashiriki katika misa takatifu, unashiriki katika Ekaristi takatifu, katika parokia zetu tofauti tofauti, ili tuendelee tu kubarikiwa pamoja, tuendelee kutembea pamoja kama taifa lake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakaribisheni kwenye somo letu la leo, na somo letu la leo tunalipata kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 11, tutasoma mstari wa 38 hadi na 9. Basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Martha dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Somo letu la leo ni liko na mada ifuatayo: ondoeni hilo jiwe. Ondoeni hilo jiwe. Ni command, ni amri ambayo Kristu mwenyewe amesema, ondoeni hilo jiwe. Tunapoongea kuhusu jiwe, jiwe katika maisha yetu ya kiroho, jiwe ni stagnation, maanisha uko tu mahali pamoja. Jiwe ni kizuizi. Jiwe ni mambo magumu. Jiwe hukuzuia huwezi piga hatua. Jiwe hukuzuia huwezi piga nini? Hatua. Unabaki mahali pamoja pale ambapo ulikuwa. Lakini siku ya leo Kristu anaambia watu wakaliondoe hilo jiwe. Wakaliondoe hilo jiwe ili mwenyewe aweze kufanya kazi yake. Wakaliondoa hilo jiwe jinsi walivyoliweka wenyewe. Maana wenyewe ndio walimzika Lazaro na wakaweka jiwe juu ya kaburi lake, wakalifunika kaburi lake. Kwa hivyo Kristo anarudi kwa nyinyi wenyewe ambao muliweka jiwe juu ya kaburi la Lazaro, kwamba mkaliondoe hilo jiwe. Mkaliondoe hilo jiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mkaliondoe hilo jiwe. Tunajua hii story ya Lazaro. Lazaro ambaye alikuwa rafiki wa Yesu, aliumwa, alikuwa mgonjwa, aliumwa. Dada zake wakatumanisha ujumbe kwa Kristo kwamba rafiki yako anaumwa, rafiki yako hayuko vizuri.
Rafiki yako hali yake haiko poa, fanya jambo, shughulika na maisha yake. Wanajua wanapomwambia Kristu atafanya kitu. Na Kristu alipopata huo ujumbe alisema kwamba, mstari wa 4, Yesu aliposikia hivyo akasema, ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ameugua ili kwa njia hiyo mwana wa Mungu atukuzwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna magonjwa mengine, kuna shida zingine ambazo tunakutana nazo, sio za kukumaliza, sio za kukuua wewe, bali ni kwa sababu ya sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu ya sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Yesu alichelewa kwenda alipopata ujumbe na amesema huu ugonjwa sio kumaliza. Yesu alichelewa kwenda, lakini baadaye anapoamua kwenda anapata ujumbe kwamba Lazaro amekufa. Maana Yesu hata akawaambia waziwazi kwamba Lazaro amefanya nini? Amekufa. Na ukisoma mstari wa 14 unasema hivi: basi Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, lakini nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini. Haya, twendeni kwake. Kwa sababu angekuweko Yesu, kwa sababu ni Mungu, pengine Lazaro angepona, asingekufa wakati huo. Lakini Yesu anasema nafurahi kwa sababu kwa ajili yenu, kwa ajili yenu na sikuweko huko. Kwa sababu anajua kila ambacho kinaenda kutendeka, kuponyesha tu mgonjwa na kufufua mgonjwa na kufufua mtu ambaye amekufa. Kufufua iko na nguvu kubwa, ni muujiza mkubwa. Na Kristo alikuwa anataka watu wake wakakutana na huo muujiza. Ili watu wengine wapate nini? Kuamini. Yesu wanapoenda huko, Martha alienda kumlaki na Maria akabaki nyumbani. Na Martha alimwambia Yesu kwamba Bwana, kama ungalikuwa hapa, kaka yangu hangalikufa. Kaka yangu amekufa tu kwa sababu haukuwa hapa. Kaka yangu amekufa tu kwa sababu haukuwa hapa. Hivyo ndio Martha anaambia nani? Yesu.
Kwa njia moja nyingine anatambua kuna jambo fulani, kuna kitu fulani ambayo huyu Yesu anaweza akafanya ama angefanya. Yesu hata alilia machozi. Yesu anauliza, aliuliza mmemweka wapi? Mlimweka wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Ni sehemu gani umewekwa? Tumemzika huko nyuma. Wakati mwingine watu wanatuweka mahali ambapo sio pazuri, wanatuweka mahali ambapo ni kwisha, mahali ambapo hatutainuka tena, mahali ambapo maisha yako imefika mwisho. Ndio siku ya leo Kristo anauliza mlimweka wapi? Mwambieni, sio eti ajui, lakini mmetuweka wapi? Wale watu ambao unawatesa, wale watu ambao unawafanyia vitu vibaya, wale watu ambao hutaki wainuke, mmewaweka wapi? Kristo anauliza swali, mmeweka wapi? Yesu anakuja pale ambapo watu wamekuweka, hapo ndio anaenda kukutoa. Pale ambapo umefungiwa na magonjwa, hapo ndio anakuja. Uko wapi? Walikuweka wapi? List za kazini, wametengeneza list za watu kupata promotion, wamekutoa hapo. Anataka kujua wamekuweka wale ambao haitakani wapate. Ndio maana anauliza uko wapi. Mwenyewe atatumia mbinu zake, atakuleta mahali sawa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa kuongea wameanza kuongea, lakini baadhi ya wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya Lazaro asife? Watu wanaongea. Basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni akafika kaburini. Huwa anasema unaposikia kaburi ni kwamba uwezo au nguvu za mwanadamu zimefika mwisho. Mahali ambapo umefikia, tukiongea kaburi inamaanisha hakuna chenye mwanadamu anaweza fanya. Ni Mungu tu ambaye anaweza badilisha hiyo hali. Ni Mungu tu ambaye anaweza badilisha hiyo situation ikuwe situation tofauti, kwa sababu unamtumainia Mungu, Kwa sababu umeweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Eka imani yako, eka matumaini yako kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu mahali penye uko kwenye kaburi, hakuna mwanadamu atakusaidia hapo. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Hapo ndio tuko, tumsifu Yesu Kristo. Ondoeni hilo jiwe. Vitu ambavyo mmeweka vya kuzuia nisifikie mtu, mkaviondoe. Ondoeni hilo jiwe, liondoeni. Kwanza nafurahia kwamba waliomzika ndio hao watu wanaambiwa, waliokufungia nje, waliokufanyia vitu vibaya, waliofunga maisha yako, walio kuwekea kukataliwa, waliofanya maisha yako kuwa magumu, ndio hao tu Kristo anaambia ondoeni hili jiwe, liondolewe. Ondoeni hilo jiwe. Nyinyi mlioweka, nyinyi ambao mmefunga maisha yetu, nyinyi ambao mmetufungia kwenye kaburi, Kristo anasema muondoe hilo jiwe, ondoeni. Watu wengi wamewekewa jiwe. Watu wengi maisha imefungwa. Watu wengi wamewekwa kwenye hali ambayo sio mzuri, sintofahamu. Martha dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Yesu anasema waondoe jiwe, lakini dada yake anasema hapana, ati ameanza kunuka. Je, unajua watu ambao wanazuia wewe kutolewa kaburini? Sio watu ambali, ni watu wako wa karibu, ni ndugu na dada zako, ni watu ambao mnafanya nao kazi kwenye taasisi moja. Ndio watapeana sababu za wewe kutotolewa jiwe. Hao ndio hupeana sababu za kufanya wewe usipandishe cheo. Kwa sababu Yesu ameuliza tu, amewaambia tu ondoeni hilo jiwe, naye ameanza kusema mara nanuka mara nini. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama umeanza kunuka, hata kama hali yako ni mbaya ama ni ngumu namna gani, vile tumekuja kukutana na Kristo, vile tunazungumza na Kristo kwenye siku ya leo, kwenye kupitia hili somo, naomba Mungu abadilishe. Kusikia kunuka inamaanisha mambo yako yameanza kuwa mabaya sana. Unaposikia kunuka ni kwamba hali yako sio mzuri, umeanza kuoza. Umeanza kufanya nini? Kuoza. Sasa watu wanapeana sababu za kufanya wewe Usifanyiwe kitu chochote kizuri. Oh, ameanza kuoza, oh, hastahili, oh, hana uwezo, oh, vile tumemwangalia, haezi simamia, haezi fanya nini. Aliyesema waondoe jiwe ni Mungu. Aliyesema tuondoe jiwe ni nani? Ni Mungu. Na Mungu akishasema tuondoe jiwe, wewe ni nani unakataa? Ondoa. Ondoa jiwe, Mungu akafanye kazi kwa ndugu yetu. Ondoa jiwe, Mungu akamfungue. Ondoa jiwe, Mungu akamponye. Ameshaanza kufa. Amekaa kaburini siku ngapi? 4. Ondoeni nini? Jiwe. Hata kama amekaa siku ngapi? 4. Yesu hajauliza hizo vitu, amesema tu ondoeni nini? Jiwe. Na maneno ya Yesu naomba iwe command, iwe amri. Iwe amri kwamba jiwe liondolewe. Tumsifu Yesu Kristo. Jiwe liondolewe. Jiwe lifanye nini? Liondolewe. Tumsifu Yesu Kristo. Jiwe lifanye nini? Liondolewe. Kuna watu ambao waliekewa jiwe wakiwa kwenye shimo. Yaani kumaanisha ukiwa hapo ndani wanataka umalizwe na umalizwe kabisa. Danieli alikuwa kwenye pango. Sikiza, ukisoma Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa 16 nasema hivi: ndipo mfalme Dario akatoa amri, naye Danieli akaletwa na kutupwa katika pango la simba. Mfalme akamwambia Danieli, Mungu wako ambaye unamtumikia daima na akuokoe. Jiwe likaletwa na kuwekwa mlangoni mwa lile pango. Mfalme akalipiga muhuri, muhuri wake binafsi na ule wa wakuu wake, ili uamuzi kuhusu Danieli usibatilishwe. Kisha mfalme akarudi ikuluni mwake ambamo alikesha akifunga, hakufanya tafrija ya aina yoyote, na usingizi ukampaa.
Danieli wenzake kwa sababu ya hila, kwa sababu ya roho mbaya, kwa sababu Danieli amekataa corruption, amekataa kujiunga na mambo ya rushwa na hongo na nini, kubadilisha mafiles, kufanya vitu ambavyo sivyo. Kwa sababu alikataa hivyo, wenzake wakampangia, wakampata, ndio huyo akashikwa, ndio huyo anashikwa na kurushwa kwenye pango la simba, na jiwe linawekwa na muhuri. Muhuri ukiwekwa kwenye hilo jiwe inamaanisha kwamba serikali inajua ni nini inafanya. Inamaanisha hata mamlaka ya nchi imekubali. Hivyo hata simba wakikukula, hakuna makosa. Hata simba wakikumeza hamna makosa. Hamna nini? Makosa. Jiwe. Baadaye kesho yake alfajiri, mfalme anaenda akijua kwamba Danieli simba umemmaliza. Anapomuita Danieli, Danieli anaitika. Kawa kwamba Mungu amemuokoa kutokana na simba, hawakumuua. Mungu wangu alileta malaika wake kuvifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakunidhuru. Alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake, na wala sijafanya lolote baya mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo. Sijafanya lolote mbele yako. Kwa hivyo jiwe lazima liondolewe, utoke kwenye hali ya hatari, utoke hapo mahali ambapo huwezi endelea, utoke hapo mahali ambapo huwezi songa mbele. Lazima tu jiwe lifanye nini? Liondolewe. Lazima tu jiwe liondolewe. Kwa hivyo jiwe liliondolewa, Danieli akatoka akiwa mzima mzima, Na Mungu alikuwa amemuokoa kwa sababu alituma malaika wake wakavifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakumdhuru hata kidogo. Jaribu kuwa mtu mwema ili ukiwekwa mahali popote, ukiwekwa mahali popote, ili ukiwekwa mahali popote ufanye nini? Ukiwekwa mahali popote na uwekewe na jiwe sijui nini ndio uishe, upate Mungu mwenyewe anafanya nini? Anakupigania. Jiwe. Jiwe liondolewe. Tumsifu Yesu Kristo. Jiwe liondolewe. Ondoeni jiwe. Hata tunapoangalia kwenye ufufuko wake Kristo, kwenye ufufuko wa Kristo tukisoma kwenye Injili ya Mathayo sura 28 mstari wa 2. Ghafla kukatokea tetemeko kubwa la nchi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akalivingirisha lile jiwe, akalikalia. Alivingirisha, akalikalia kwenye ufufuko wa Kristo, kwa sababu hili ndio jiwe ambalo lilikuwa limewekwa kwenye kaburi ya Yesu. Ukisoma Mathayo 27 mstari wa 60, akauweka ndani ya kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga katika mwamba. Kisha akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Ni kama ilikuwa desturi, ya kuvingirisha mawe na kuweka kwenye kaburi. Kaenda zake, kaa hapo, tumemaliza mambo yako. Na haya majiwe ilikuwa kubwa ajabu, sio tu kitu ya kutoa haraka hivyo, sio kitu ya patu unaweza sukuma utoke ndani. Ilikuwa ngumu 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 kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Ilikuwa ngumu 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 kabisa. Ondoeni hilo jiwe. Kumbe hata Kristo aliekewa nini? Jiwe. Lazaro amewekewa nini? Jiwe. Lakini siku ya leo Kristo anasema ondoeni hilo jiwe. Ondoeni hilo jiwe. Acha siasa, acha kuongea vitu vingi. Nyinyi ndio mnajua chenye mmefanyia mtu. Jiwe ambalo mmeweka kwenye kaburi lake, toeni, nataka kufanya jambo. Ni kama walikuwa wanataka wasiliondoe, walikuwa wanaona hapana, hamna haja ya kuliondoa, likaekae kidogo. Lakini mstari wa 40 unasema nini?
Yesu akamwambia, je, sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Basi wakaliondoa lile jiwe. Jamani, aina yote ya mawe ambayo mmetuwekea, ambayo inafanya maisha yetu ikuwe magumu, ambayo inafanya tusisonge mbele, ni wakati wa kuyaondoa kutoka kwetu. Tayari hali zetu sio mzuri, kwa sababu nimesema ukiwekwa kwenye kaburi hauko mahali pazuri, hauko mahali pa kufufuka, hauko mahali pa kusonga mbele, uko mahali ambapo yani nguvu za binadamu zimeisha. Ondoeni hilo jiwe. Wakaliondoa. Walipoliondoa, nini ilifanyika? Yesu akatazama juu mbinguni akasema, nakushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Alipokwisha sema hayo, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Kristo anajua atakuita utoke kwenye hiyo hali yako. Kristo anajua hiyo hali yako sio kitu permanent. Kuna vile atakuita uiachane nayo, utoke kwenye hali yako, lakini anataka walioweka jiwe juu yako waliondoe, waliofunga maisha yako wakuachilie. Hilo jiwe la kufunga maisha yako likuachilie. Anataka kufanya kitu. Yesu akamuita Lazaro, toka nje, toka nje. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu aliyekuwa amekufa, hani hata hawajataja jina lake, lakini tunajua ni Lazaro. Huyu aliyekuwa amekufa akatoka nje, huku amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake umefunikwa. Huyu aliyekuwa amekufa, mimi na wewe. Baada ya Yesu kuambia watoe, ondoeni jiwe, huyu aliyekuwa amekufa akatoka nje, huku amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake umefunikwa. Baada ya hao kuondoa jiwe, unatoka ndani. Yesu anakuita, unatoka ndani. Kumbuka chenye watu walifanyia. Umekufa, kwanza umekuwa mgonjwa, hawajakupeleka hospitali. Umekufa, wameshakuzika, na baada ya kuzika na wakaweka na jiwe, yani upotelee huko ndani, usitoke hata kidogo. Na kumbe kabla ya kuzikwa walikufunga miguu na mikono. Kwani maiti alikuwa anataka kutoroka? Huyu maiti alikuwa anaenda kutoroka ndio mkamfunga hivyo? Alitoka nje huku amefungwa sanda miguu. Kufungwa miguu ni kufungwa maendeleo yako. Huwezi songa mbele, unabaki mahali pamoja. Kisikia umefungwa miguu, unabaki mahali pamoja.
Tena ni kufungwa mahusiano, kwa sababu nitakana kama uko na rafiki yako unatembea unaenda kwake, maendeleo yako imefungwa, huwezi fanya progress yoyote, unabaki mahali pamoja. Alikuwa amefungwa hata na mikono. Mikono wanasema ni ishara ya productivity, ishara ya uzalishaji. Mikono imefungwa, huwezi zalisha chochote, hauwezi zalisha chochote, uko tu, uko tu. Kuna watu wengi wako hivyo, wako tu, mikono imefungwa, wanatengeneza mahasara kila wakati. Kila wakati ni kutengeneza hasara, hasara, hasara baada ya hasara, hasara baada ya hasara, madeni, mambo tu mengi ya kufanya urudi nyuma, mambo tu mengi, kwa sababu mikono yake imefungwa na uso wake umefunikwa. Uso ukifunikwa, hata watu hujui wewe ni nani. Uso ukifunikwa ni kama watu wamekunyima exposure, watu hawakujui, huwezi kuwa exposed, huwezi songa, huwezi enda mahali popote. Yesu akawaambia, mfungueni mkamwacha aende zake. Tumsifu Yesu Kristo. Msiondoe tu jiwe na kuacha, mfungue watu, mfungue watu. Mmefunga watu na uchawi, mmefunga watu na nguvu za giza, mmefunga watu na vitu za ushirikina, mmefunga watu sijui na maneno na laana, mmefunga watu. Na unajua umefunga nani? Fungueni hao watu. Kristo amesema muwafungue na muache waende zao. Mmefunga watu, maisha yao imekwama. Kristo anaamurisha muwafungue waende zao. Fungueni watu, watoto wako, watoto wa jirani, watoto wa your brother, your sister, mashangazi zako, cousins wako, mmewafunga wasiolewe, wasioe, wasipate kazi. Mmefunga pesa zao, mmefunga afya zao, mmefunga mahusiano yao. Mungu anaamurisha wafungueni. Hii ni command kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kuondoa jiwe, alafu Kristo ondoa jiwe pia uwafungue. Ondoa jiwe na pia wafungue, ufanye nini? Wafungue. Wewe ambaye unanisikiliza, unajua ni nani umewekewa jiwe, muondoa. Jiwe inafanya maisha ya watu isongi mbele. Watu wanakwama, watu wanabaki katika hali moja, watu wamebaki katika situation moja, mambo yao iendelei, mambo yao ibadiliki, ni ile ile tu. Ondoeni jiwe, hilo jiwe. Na hilo, Kristo anaposema ondoeni hilo jiwe, yani anaonyesha kidole ndio hilo jiwe. Yani anaonyesha haya mambo ambayo umetumia kufunga maisha ya mtu. Mtu tayari hajiwezi, Yaani unapata watu ambao tuko hapo chini, hao ndio sasa wanazidi kufanya maisha ikuwe magumu na magumu zaidi. Wanafanya maisha yetu inakuwa magumu sana. Kristo, hilo jiwe, jiwe la uchawi, jiwe la laana, jiwe la ambalo ulichukua pesa za huyu, sukari yake, sijui nini, ukapeleka waganga, liondoe kabisa. Liondoe kabisa. Liondoe, Kristo aweze kumshughulikia. Liondoe, Kristo aweze kumwambia atoke kwenye hiyo hali ambayo, kwa sababu sio hali mzuri. Liondoe kwa sababu maisha yake sio mzuri. Ondoeni hilo jiwe. Kwa hivyo mnajua ni jiwe gani mlilomwekea. Mnajua ni mawe gani mliomwekea. Hilo jiwe Kristo anasema muondoe. Anataka huyu mtu aishi maisha mazuri, maisha ya kuwa huru. Na Kristo anazungumza na hao wenyewe, habahatishi. Nyinyi ndio mlimzika. Nyinyi ndio mlizika huduma yake. Nyinyi ndio mlizika talanta yake. Nyinyi ndio mlizika maendeleo yake. Nyinyi ndio mlizika. Nyinyi ndio mlizika maendeleo yake. Nyinyi ndio unajua jiwe likiweka inamaanisha kesi yako imeisha. Ndio maana muhuri ulikuwa unawekwa kwenye hata kaburi, nini, kwenye shimo ile jiwe ambalo waliweka ndani Danieli, shimo la simba, muhuri ukawekwa, kwani kesi imeisha. Najua wamesema kesi yako imeisha, lakini mbele zake Mwenyezi Mungu haijaisha. Mungu hajamalizana na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hajamalizana na sisi. Mkaondoe jiwe katika hilo kaburi. Kwenyu kesi imeisha, lakini mbele yake Mwenyezi Mungu bado kuna matumaini ya kuishi. Bado kuna matumaini ya kuishi. Bado kuna matumaini kwamba Mungu atafanya. Bado kuna matumaini kwamba hali itabadilika, haitabaki the same. Sasa ili jiwe lenye ambalo mmeweka la kumaanisha kwamba mmemalizana na sisi, liondoeni wenyewe. Kazini mmetudhulumu, wenye huduma mmetudhulumu, kwenye mahali ambapo tunaishi mmetudhulumu, mmetufanyia vitu vibaya, mmesema huyu kesi yake tulimaliza kitambo. Mtashangaa command imetoka kwa Kristo mwenyewe, amesema jiwe liondolewe. Na anawaamurisha msikie aibu, nyinyi wenyewe mlioliweka ndio mnalitoa. Na Kristo anafanya kazi yake ya kufufua. Alafu anawaambia fungueni, kwa sababu nyinyi ndio mlimfunga. Mfungueni hizo makamba zimwachilie. Mfungueni kwenye miguu.
Mfungueni mahali popote mlikuwa mmemfunga, mfanye nini? Inakuwa ni command. Mungu amesema command. Sasa nyinyi ambao mnafikiria mlimalizana na sisi, ati kesi yetu iliisha, Kristo hajamaliza, nyinyi sio Mungu. Ondoeni jiwe. Jiwe. Jamani, mawe hutuzuia. Hata kama kwa mfano tuseme unaendesha gari, umepita sehemu ya msitu, na wakati mwingine majambazi wezi hutumia mawe kublock gari. Wanaweka mawe barabarani, unapofika hapo unapata mawe, ukitaka kushuka kwa gari ndio utoe mawe upite, wanakushambulia. Sasa mawe ni kitu kibaya sana. Unaposikia mawe, jiwe, ni kitu kibaya sana. Wamekuwekea jiwe, wamekuweka kwenye hali ngumu, usipige hatua, usisonge mahali popote. Wamekuwekea jiwe. Kwa hivyo kwenye siku ya leo, jiwe yote ambayo mmetuwekea katika maisha yetu, katika masomo yetu, katika afya zetu, katika maendeleo yetu, katika huduma ambazo tumefanya ili kutuzima, kwa sababu ilikuwa ishara ya kwisha, liondoke. Liondoke, tuweze kukutana na Yesu mfufuka. Tuweze kukutana na Yesu ambaye ni ufufuo kamili, na anaturegeshea afya zetu, anaturegeshea hali zetu, anatupa matumaini tena ya kuishi, anatupa matumaini tena ya kuendelea kumtumikia Mungu, anatupa matumaini tena kwamba sio walioweka jiwe ni wanadamu, wao sio Mungu. Walioweka jiwe hawajui ratiba ya Mungu juu yako. Kwa sababu huyu ndio Kristo aliyesema hata aliyesema kwamba aliyekuwa amefurahi kwamba Lazaro amekufa kama hayuko huko. Kwa sababu ako na program, ako na agenda na wewe. Kristo ako na kazi fulani na wewe, lazima ataifanya. Na atanifanya namna gani? Waondoe jiwe. Anataka kuregeshe afya yako ya mwili na roho. Yeye ndiye alifurahi, hata yeye ndiye alisema ugonjwa huu sio wa kuleta kifo. Tayari Mungu anajua hautaisha. Lakini wanadamu washakimbia, wamekuwekea jiwe, wamesema kesi yako imeisha. Hata wengine wanashasema, wanashangaa mbona unaendelea bado kuenda kazini? Mbona hufutwi? Kwa sababu gani? Tayari ulikuwa sha kutengeneza kuweka jiwe kwenye kesi yako kwamba imeisha. Hakuna chenye kitabadilika kwenye hali hii, hali itabaki hivi. Na wanashangaa Mungu anabadilisha.
Mungu anabadilisha. Kwa hivyo tumtumainie Mungu. Usikate tamaa, eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Ambia Mungu, najua umeweka jiwe juu yangu ili nisiinuke. Wafanyikazi wenzako, watu mnafanya nao huduma, marafiki zako, watu wa ukoo wako wameweka jiwe, hata wanataka kumzuia Kristo asikufikie. Lakini Kristo anaenda kutoa amri, jiwe liondolewe na uanze kuishi maisha mazuri, na aweze kukuita, aweze kukufufua, aweze kukutoa katika hiyo hali. Kristo anaenda kuita, ondoeni hilo, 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 sio lingine, usishike lingine, ni hilo. Huo uchawi ambao umeweka juu ya maisha ya mtu, toa, ndio jiwe. Ule uganga na ushirikina ambao unafanya juu ya mtu, toa. Vile vitina unafanyia mtu kazini ni jiwe, toa. Ile faili ya mtu unaandika ripoti mbaya unaweka ndani kwamba ni mvivu, ni mtu mbaya, afiki kazini, ajui chenye ajitambui, toa, ni jiwe. Ni jiwe, toa. Hiyo yenye unapeleka, unapigia wakubwa simu nini na nini, ukiwaambia kuhusu watu wengine, ukiwaripoti, toa, ni jiwe. Unakataa kuapprove mkopo au nini, fedha nini, mshahara, kuongezewa nini, unakataa kuapprove ili wenzako wafaidike. Unakataa kuapprove hata promotion ya mwenzako kazini ili asonge apige hatua. Ni jiwe, toa, ondoa. Ni jiwe, ondoa. Kwa hivyo unajitambua vizuri. Lazaro tuko nao wengi na tumewawekea, mmewawekea nini? Mawe, mmewekea jiwe wasiinuke. Kristo anasema mkaondoe hilo jiwe ili aweze kushughulika, aweze kumweka vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kila mtu ajiangalie maisha yetu. Alafu pia wakati tunapojiandaa, tunashukuru Mungu tunapomaliza mwezi wa 7, kesho tunaanza mwezi wa 8. Tunaomba, tunashukuru Mungu kwa mwezi wa 7, tunaomba mwezi wa 8 uwe mwezi wa baraka. Pia nitaomba baraka za mwezi mpya, mwezi wa 8, zishike mikono zenu ili tutembee tu katika neema na mazuri yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ondoeni hilo jiwe, msiliache hapo, ondoeni hilo jiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Na waitisheni na damu takatifu Yesu Kristo katika maisha yenu. Na waitisheni mazuri yake Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yenu. Nikiomba Mungu akasimame na kila mmoja wenu. Nikiomba Mungu akawalinde na kuwakinga na mambo yote shetani. Mungu, kwa njia ya kipekee, kulingana na somo la leo, umesema wakaondoe jiwe.
Wakaondoe hilo jiwe ile ambalo umeonyesha na kidole, kile ambacho kinatuzuia kutoka kaburini, kule ambako wametuzika, kule ambako wametufungia, unaamurisha kwamba wakaliondoe katika jina takatifu la Kristo. Chochote ambacho kimewekwa juu yako kukuzuia, jiwe la uchawi, jiwe la ushirikina, jiwe la nguvu za giza, jiwe la ushawishi na kushika wakubwa katika mikono ili watunyanyase, watufanyie vitu vibaya, jiwe la kutudhulumu, jiwe la kutufanya tukae katika mazingira magumu, jiwe la vitina, jiwe la kutukosanisha na watu, jiwe la kutufuatilia katika maisha yetu, tunaanza kuiondoa katika jina takatifu la Kristo. Ni command kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba likaondolewe. Tunaikataa katika jina takatifu la Kristo, liweze kuondolewa ili tuweze kukutana na Kristo ambaye ni ufufuko kamili, aweze kutamka maneno ya ufufuko katika maisha yetu, katika afya zetu, katika mikono zetu, katika maisha yetu, katika kila jambo ambalo tunafanya. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kutembea. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana. Hatutabaki pale kwenye kaburi. Mnatoa jiwe tuweze kutoka. Na Mungu amekuja mwenyewe, Kristo amekuja mwenyewe mpaka pale kaburini kule ambako mmetuzika, ndiye amekuja anasema mkaondoe jiwe. Mnaamrishwa kuliondoa katika jina takatifu la Kristo. Mnaondoa jiwe, na Kristo anatuita kutoka katika hizo hali ambazo zilikuwa zimetumaliza, kule ambako tulikuwa na hatujiwezi. Anatuita sasa, anatuita mwenyewe kwamba tukatoke hapo, tukatoke hapo katika jina takatifu la Kristo. Ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu aanze kuonekana, mazuri makubwa ya Mwenyezi Mungu yaanze kuonekana. Kristo ambaye tunamtumainia aendelee kutenda mema katika maisha yetu, aendelee kutenda mema katika maisha yetu. Walifikiria kesi yetu imeisha, walifikiria kwa kuweka jiwe wametumaliza. Wanaaibika dakika hii wanapoamrishwa na Kristo wakaliondoa ile jiwe, jinsi walivyoliweka wenyewe wakaliondoe. Hata vile walikuwa wametufunga miguu, wametufunga na mikono na kitambaa usoni, wanaamrishwa watufungue katika jina takatifu la Kristo. Munatufungua, munatufungua, tuanze kuishi maisha mazuri kama watu wengine, tuishi maisha yako na heshima, maisha ambayo iko na hadhi, maisha ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu. Hamtatuweka chini tena, hamtatufungia chini tena. Tunakataa hayo mambo, tunakataa hizo ratiba zenu katika jina takatifu la Kristo. Kristo mwenyewe amefika, mwenyewe anatuweka huru. Ondoeni hilo jiwe, ondoeni hilo jiwe, ondoeni hilo jiwe. Ni hilo hilo tunaliona. Unajua ni jiwe gani umeweka juu yangu, umejua ni jiwe gani umeweka juu ya familia ya huyo mtu, ya jirani yako. Liondoe katika jina takatifu la Kristo, liondoe kabisa. Unalazimishwa, unaliondoa. Ni is a command. Kristo anaposema ni amri, lazima uitii, lazima uitii na jiwe liweze kuondolewa. Ulinzi mkubwa na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu endelee kutendeka. Kristo, naomba ukatende katika maisha yetu. Unapoondoa jiwe, jiwe linapoondolewa juu yetu, Mungu katuite tutoke kwenye kaburi, katuite tutoke huko na tufunguliwe, turudie maisha yetu ya kawaida. Walidhani wametumaliza, walidhani kesi yetu imeisha. Nataka waone testimony, waone tumeinuka, waone biashara imerudi, waone kazi imekuja katika mikono, waone maendeleo imerudi, waone huduma imepanda inaendelea mbele vizuri, waone kazi ya Mungu inaendelea mbele vizuri, waone, wajionee wenyewe in the mighty name of Jesus, kwa sababu tunamtumainia Mungu aliye hai. Kesi yetu ilikuwa haijaisha kwa sababu ni Mungu ambaye nitakana amalize kesi yetu, na anamaliza kwa siku ya leo kwa kuwaamrisha waondoe jiwe. Jiwe likaondolewe katika jina takatifu la Kristo. Ushindi mkubwa, miujiza mikubwa, mambo makubwa ya kimungu iendelee kuonekana kwetu.
Roho Mtakatifu, endelea kutenda. Roho wako Mwenyezi Mungu, endelea kutenda. Roho Mtakatifu na damu takatifu Yesu Kristo, endelea kutembea na kufungulia watu wako Mwenyezi Mungu njia. Wagonjwa wapone. Watu ambao kuna shida mbalimbali wafunguliwe. Kristo akakutana na mahitaji yetu, akakutana na mahitaji ya familia zetu. Tuwe huru na tuwe huru kabisa. Pokeeni ushindi na pokeeni mazuri mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru watakatifu kule mbinguni na malaika na Mama Bikira Maria kwa maombezi yao yote ya kila siku juu ya maisha yetu. Kupitia maombezi yao naamini kwamba aina yote ya jiwe ambalo limewekwa juu yako, juu yangu, juu yetu sisi wote inaenda kuondolewa. Mambo makubwa ya Mungu na miujiza mikubwa ya Mungu iendelee tu kutendeka katika maisha yetu ya kila siku. Pokeeni amani na nguvu za kumtumikia Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu aendelee kuwabariki. Kweli jiwe, ondoeni hilo jiwe lisiwe juu yetu tena. Ni Father Aga, asanteni sana na wapenda, tuzidi kusali, tuzidi kuombeana. Muwe na wakati mwema. Jumapili njema. Na pia huu mwezi ambao tumeanza mwezi wa 8, naomba huu mwezi uwe mwezi wa baraka. Mpokee baraka za mwezi wa 8. Afya mzuri mwili na roho, njia zifunguke, watu wapate kazi, watu wapate maendeleo, watu wapate mazuri katika maisha yenu. Mungu ambaye mnamtumainia tu endelee kuwalinda. Mwezi wa 8 uwe mwezi wa baraka. Mwezi wa 8 uwe mwezi wa mambo miujiza mikubwa. Mwezi wa 8 uleta maendeleo makubwa katika maisha yenu. Mwezi wa 8 ufungue njia zenu. Mwezi wa 8 watu mpone, watu wapate kazi, mpate ajira. Hilo jambo ambalo ulikuwa unaombea, naomba ukalipokee katika jina takatifu la Kristo. Usikwame mahali popote, usisumbuliwe mahali popote. Mpokee tu baraka, mpokee tu ulinzi na mpokee mema mengi kutoka Mwenyezi Mungu. Na achilia baraka za huu mwezi wa 8 juu ya kila mmoja wetu ambaye ananisikiliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asanteni sana, ni Father Aga, nawapenda. Tuendelee kusali na tuendelee kumtumainia Mungu kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo.